Masanja Television, we do gospel.
Bwana sawa, leo Masanja TV kama tumefika mtaani hivi na kutembelea maajabu ambayo yapo mtaani na kukujuza zile story ambazo zimebamba na zina trend ndani ya kitaa na nini na kupiga story na watu tofauti tofauti. Wakiwemo wajasiriamali na watu ambao wana vitu vyao ambao vipo mtaani havisikiki sehemu yoyote. Si leo tumekuja kama kufukua makaburi. Tumekutana na mzee hapa. Habari yako baba?
Bali fresh tu vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Bwana, kwanza mimi swali langu la kwanza, nimetembea mjini kote na hapa ni Kinondoni. Kwanza kukutana na nyumba yenye asili kama hii tushasahau sana mjini. Kwa nini umeendelea kuwa na nyumba kama hivi?
Makumbusho hiyo. Hii makumbusho.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto wajue mjini kulianza kama hivi.
Watu wanazuaga gumzo kwamba wanaokaga kwenye nyumba kama za hivi mjini nini kuna kuaga na mambo fulani hivi wanayaficha na vitu kama hivyo. Wewe kwako ikoje?
Kwangu mimi fresh, hamna kitu chochote.
Kwa nini hujaamua kubadilisha lifestyle, yani mfumo wa maisha yako, ukaamua kujenga nyumba kama wengine wanazoishi?
Hiyo baadaye, sio sasa hivi kwanza. Na nyumba nyingi sasa hapa mjini hapa.
Wewe shughuli yako shughuli gani?
Mimi shughuli zangu za kawaida tu, ujenzi nini, pilika pilika, kuvua kama hivi, si unaona? Si unaona hizi kambale, hizi kambale navua bondeni nini? Na hapa tu maskini tu. Subiri nikuoneshe. Da, kambale yenyewe mbona anakimbia kimbia?
Wache tu mimi nitawaonesha hivyo hivyo.
No ujenzi.
Sawa. Kama unavyoona bwana, hawapa kambale wa kufugwa hapa. Ehe, unaweza kaona hapo vizuri. Hawa kambale wa kufugwa, lakini mwisho wa siku ndo kambale kama hawa hapa hawa aliokuonesha kwamba anaenda kuuza na ndo watu wanakula huko mtaani. Bwana, wavuvi wanasifika sana kwa ndumba. Wewe kwako vipi? Watu wanaovua wanasifika sana kwa ndumba.
Baharini sio bondeni, kuna maji machafu.
Kwa hiyo kambale wanatokea kwenye maji machafu.
Muhimbili uko mto Muhimbili huo. Mto Muhimbili hapo Msimbazi na Ng'ombe
Kwa hiyo yale mafuriko nini kwako yanakuwa kama sherehe.
kama kawaida. Ndio.
Sasa hivi mvua kama zimekata hivi. Sasa mpango wa kupata kambale tena unakuwaje?
Tunaenda paka kule Salenda kule, tunaenda kuvua kule. Ndio.
Kwa hiyo unatumiaga mbinu zipi kuwapata kambale kama hapa? Alafu ni muda gani ambao unatumia kuwafuga ili waje kuwa kambale kama hapa wakula na kuuza?
Asubuhi.
Mapema.
Mapema.
Na wanachukua mida mingapi, yani miaka mingapi au miezi mingapi kukua kubwa kama hao?
Au kama miezi mitatu tuwashakuwa wakubwa.
Na unawafuga wenyewe.
Hapo. Tunafuga wenyewe.
Makumbusho ambayo ndani yapo na nini na vitu kama hivyo. Hamna sheria, maana yake makumbusho utasikia usigeuke nyuma. Aise bwana, kama unavyosikia unaambiwa kuna nyoka mkubwa sana ndani ya makumbusho huku. Sasa kama tutakuwa tunaenda bwana. Bwana niambie kwanza kabla sijaingia. Tunachungulia kwanza.
Sababu unapiga pale, unaingia pale, unaanza kupiga bismillah.
Unapiga bismillah. Na unapiga?
Bismillah ndio unaingia.
Unapiga?
Bismillah.
Ndio tunaingia. Kama sio Msilamu sasa.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe bwana, masharti ndio nimepewa hapa. Tunakuwa kama tunaingia hivi. Bwana sawa, hiki ni kama chumba fulani hivi cha utalii. Hii unapangisha.
Tupangishi tu.
Kwa hiyo unaishi mwenyewe.
Kuna majamaa nakaa. Mimi mwenyewe nakaa huko Manzese huko.
Unaona kama nzezi. Kwa hiyo umeweka kama makumbusho nini wana waje kukaa.
Makumbusho.
I say.
Tunaona wengine sio hapo nyuma kule jasiriamali, tunaweza tukaenda kuwaona kule.
Sawa, kama ulivyoona mimi nimekwambia kuna principle fulani za kuingia na vitu kama hivyo. Maisha ndo kama hivi yalivyo. Tupite hapa, tupite hapa. Sawa.
Kama hapo wengine hapo. Wewe mbona unakimbia hivi?
Bwana, unaweza kaona mambo yetu nini ya kuni kuni na nini, bado makumbusho yakiwa anafanya kazi yake na nini. Wapo wazee hapa wanatengeneza majiko yale, majiko yale tunaopikia huko mtaani ndio yanatengenezwa hapa. Mambo huu mfinyanzi huu. I say, mambo vipi?
Safi.
Swali.
Shwari kabisa.
Miaka mingapi kwenye hii kazi?
Na miaka nayo 13.
13. Faida ipo.
Hamna kazi inaikosa faida. Kila kazi ina faida na ina hasara.
Watu wanasema majiko yanatokaga mkoani, kumbe yatengenezwa hapa hapa Dar. Mfinyanzi mnaotoaga wapi?
Haya madongo tunaagizia Chanika.
Chanika. Na udongo unauzwa shilingi ngapi labda kiroba?
Hivi vigaa tunachukua vimesha chukuliwa, tunatengeneza majumba ya nje yani.
Kwenye mabati na nini ndo mnatengeneza nyinyi?
Tengeneza sio wenyewe.
Sawa, mmetisha sana. Bwana sawa, hii ni Masanja TV. Leo ilikuwa mtaani kukujuza mengi ambayo yanaendelea na vingi ambavyo vifahamu. Tulikuwepo makumbusho ya Kinondoni hapa kwa bwana mkubwa Ramadhani na nini, ametuonesha jinsi gani makumbusho yalivyo, na kweli hii ni asili na mwenye asili aache asili yake. Nyumba za udongo zimeendelea kusustain hapa mjini na vitu kama hivyo, imekuwa kama makumbusho.
Masanja Television, We do gospel.